Wa polio tangu ilipoanza kutangazwa awamu ya kwanza na ya pili, elimu imeshaongelewa sana, viongozi wameshaongea mno. Imani yangu kubwa sana nilionayo ni kwamba wakina mama wote wamepata ufahamu wa kutosha, walezi wote wamepata elimu ya kutosha, na ni matendo yangu makubwa katika mkoa huu, katika vituo ambavyo tutakuwa tunapita kwenye siku hizi nne, nikutane pia na wakina baba ambao wameleta watoto wao kwa ajili ya kupata chanjo, kwa sababu swala la malezi ni swala jumuishi. Kwa hiyo baba, beba mwanao, msaidie mama, peleka mtoto aende akapata chanjo. Ni jambo jema sana, na nitajisikia fahari sana kukutana na baba aliyebeba mwanae kwa ajili ya kwenda kupatiwa chanjo. Mimi nitaanza kazi hiyo leo pamoja na timu zilizoko hapa, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na nitaendelea tena kesho na kesho kutwa mpaka tarehe 4. Ninajua kabisa kwamba hivi ninavyoongea kila mwananchi wa mkoa wa Rukwa anatamani kuniona nikigonga nyumbani kwake na kwenda kupeleka matone kwa ajili ya mtoto wake, lakini kwa kuwa tuko wengi sana siwezi kufika nyumba zote, ila wale wachache ambao Mungu atanibariki nitagonga hodi nyumbani kwenu, na kama kuna kiporo cha ugali pia, mida ya mchana ikifika, mtukarimu wageni, sio vizuri, tupe msosi tule. Kwa tutapita huko tuhakikishe kwamba watoto wamepatiwa chanjo. Tutoe watoto, tusiwafiche watoto ndani. Chanjo zinakwenda kwa awamu, ndio maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Na wale ambao tumeona watoto wetu tumewapatia matone ya kwanza, tumewapatia matone ya pili, hayana tatizo. Kwa hiyo matone ya tatu lazima azingatiwe, na tutaendelea kupata maelekezo ya wataalamu wetu kadri wanavyotushauri kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Hakuna mzazi anayependa kulea mtoto mwenye ulemavu. Wote tunafahamu malezi ya watoto wenye hitilafu ni changamoto kubwa sana kwa wazazi. Itokee tu neema na kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kama mzazi, chukua jukumu la kuhakikisha kwamba unaepuka aina yoyote ambayo itakwenda kumsababishia mwanao ulemavu ama umauti kwa namna moja ama nyingine ya magonjwa ambayo kimsingi yana uwezo wa kuepukika na kuzuilika.
Tone la kwanza, tone la pili. Makofi mengi kwake.